Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kumbe mambo yote ambayo yanafanyika ndani ya Tanzania, kumbe kule CAF walikuwa wapo kimya, kumbe walikuwa wanapanga adhabu. Sasa tayari zimetolewa adhabu mbalimbali, lakini pia kwenye adhabu hizo klabu ya Yanga, lakini pia pamoja na shirikisho la soka la Tanzania, rungu tayari limewekwa wazi. Sasa kabla hatujakwenda kuangazia adhabu ambayo wamepewa klabu ya Yanga na CAF, tuanzie hapa kwa upande wa shirikisho la soka la Tanzania, yani TFF, wao wamepewa au wameambiwa nini na CAF? Ni kwamba shirikisho la soka la Tanzania limepewa onyo na shirikisho la soka barani Afrika CAF kwa makosa mbalimbali ikiwemo kushindwa kuratibu vizuri vipimo vya uviko 19, PCR testing, kuingiza mashabiki wengi tofauti na idadi iliyotolewa kulingana na mechi pamoja na matukio mbalimbali kwenye vyumba vya kubadilishia nguo dhidi ya timu za kigeni. Hii ni kwenye mechi zinazohusu timu ya taifa pamoja na mashindano ya vilabu barani Afrika. Lakini pia adhabu nyingine ni kunako klabu ya Yanga. Tayari CAF imewapiga fine Yanga. Sasa klabu ya Yanga imepigwa faini ya shilingi milioni 11 na shirikisho la soka barani Afrika CAF kutokana na kuvunja baadhi ya sheria na taratibu za michezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika waliocheza dhidi ya Rivers United ya nchini Nigeria. Adhabu hiyo imetolewa na kamati ya nidhamu ya CAF kutokana na malalamiko ya klabu ya Rivers United juu ya baadhi ya viongozi wao kughasiwa na walinzi wa uwanjani na baadhi ya mashabiki kuingia uwanjani wakati mchezo huo ambao ulipaswa kucheza bila mashabiki. Taarifa ya kamati hiyo imeeleza kwamba klabu ya Yanga hawakutoa utetezi wowote juu ya malalamiko hayo, na kamati hiyo wamewapiga fine ya dola shilingi 5,000 kutokana na matukio hayo. Hivyo ndiyo mambo hayo ambayo yalikuwa yanaendelea CAF. Kulikuwa na ukimya baada ya kulalamika sana. Rivers United walikuja hapa huku wakiwa wanazungumza kwamba wao wamefika hapa ndani ya Tanzania, lakini Yanga wamewaonea zaidi. Wengine pia kuna tukio ambalo lilitokea kwamba afisa habari wa Rivers United alipigwa na baadhi ya walinzi ambao walikuwa kwenye mchezo huo. Sasa baada ya matukio hayo, kwa hiyo CAF wameamua kutoa maamuzi hayo. Lakini pia kwa upande wako unalipi la kuzungumza juu ya adhabu hizi ambazo zimetolewa na CAF? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito Jeyara, hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu.